Kwa barabara baba, kwa barabara eh? Kusalimia watu huko mwambaje kila mtu eh? Si ndio?
Pole boss kubwa.
Lakini upumbavu wako, pole nini? Pole nini?
Mimi nimeomba msamaha kama nimekosea, ila kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Kosa ni kurudia.
Yeah.
Sana nataka unisikize, unisikize vizuri.
Nakusikiza.
Huu mchezo mimi siutaki. Sawa?
Kweli boss.
Huu mchezo siutaki.
Kweli.
Siutaki hata.
Kweli boss.
Aya. Tuseme mtu apite hapa, mtu ambaye ananijua, mafikiria sijulikani.
Najua unajulikana bado watafutwa.
Ule mpumbavu ameniweka live huko, ameniweka live huko kila mahali, kila mtu ni mimi, kule TV, kule sijui wapi. Kila mahali, kila mahali ni mimi.
Najua unajulikana.
Alafu anileta hapa.
Pole kwa hayo.
Aha. Umejaribu baba. Eh?
Pole kwa hayo.
Kama umechoka kufanya kazi, rudi nyumbani. Na kurudi kwako waje utarudi ukiwa maiti, si tuwarudi ukiwa hivi mzima.
Mwimbo si wa amani.
Ukinikosea na kumaliza, napeleka huko huko. Mimi mwenyewe naweza kuzika. Tunaelewana?
Kweli boss.
Sipendi upumbavu.
Kweli kwa hayo.
Wewe nawe. Simu zangu kasema hutaki kupokea.
Nilikuwa busy busy, nilikuwa shughuli huko msikitini, lakini ndogo.
Wafanya nini msikitini wewe na bado mtenda dhambi? Lakini mwanishangaza.
Hii ni biashara, mimi sitendi dhambi, ni biashara.
Biashara gani?
Hii ni biashara.
Unaona biashara nzuri.
Wewe una biashara nzuri.
Ha? Bora hela, si bora hela.
Kwanza bora hela kwetu sisi, lakini kwako wewe wa pale msikitini wewe. Kazi yako pale wallahu akbar pale. Eh? Alafu kuja hapa kusema bora hela, bora hela nini? Lakini ni sawa baba, bora hela. Sijali eh.
Kazi tu pia.
Kule tutafika sisi sote. Sisi sote tutafika huko. Sawa? Wewe usijali.
Sawa.
Huko tutafika sisi sote.
Sawa.
Haya, biashara upande yako.
Mzigo ndo huu boss. Ila sijakuwa kwa muda.
Mbona?
Kwa mgonjwa kiasi, maumivu. Na vile ulikuwa umeniambia ni kwa maumivu kiasi, shida kiasi, ni mwache huyu bodyguard wako. Nilimwacha. Nakuja apata meka mzigo ameianika kwa barabara. Hivyo ndo ulimtrain kazi bosi. Mimi nikuja nishikwe kabla ufike, ukweli. Wewe ni bosi wangu sikatai.
Ndo huyo hapo, ongea naye.
Bosi nimeongea naye amesema aje?
Haya, mpige basi.
Bosi unaweza tandika huyu hata naweza ua huyu.
Basi umpige.
Ujue tukikuja na tushikwe hapa hadi na wewe, kazi inaendelea aje?
Mpige. Haya, si wanifanyia kazi, mpige basi.
Bosi huyu mimi nakuachia tu mkono wako malizane naye leo.
Mpige. Wamuogopa?
Simuogopi leo, nataka tu bosi wake mkubwa amalizane naye. Asinione mbaya.
Akikuleta hapa alikuwa na sababu. Sawa.
Na bado kuna msaliti hapo. Unajua nashuku ni yeye.
Sasa msaliti mgani tena?
Na mshuku
Ndio msaliti yuko, lakini huyu hapo anakaa huyu hawezi.
hawezi na anaweka kazi kwa barabara malopen.
Kile anachofanya anakijua.
Okay.
Namuaminia huyu.
Haya bosi, nimekusikiza.
Aya, tena wamuona huyu akajileta hadi hapa. Anajua mbona akakubali kuleta huyu hapa. Wajua, tulia.
Haya bosi, sawa.
Tulia.
Ukishaongea mimi sina neno.
Tulia.
Ukishaongea sina neno.
Baba, lakini nikishikwa wewe.
Hawezi ukashikwa kama nipo.
Aha. Wewe hapo wewe.
Tena jiapa, huwezi ukashikwa, huwezi ukashikwa kama mimi nipo.
Usione twacheka. Usione twacheka, usione nacheka cheka hapo kafikiri.
Na mimi nakuaminia, huwezi ukashikwa kama mimi nipo.
Wewe. Aha, endelea. Haya basi. Lakini ngoja. Mzigo mweusi baba.
Mwenye anaka kutoroka anytime huyu.
Mweusi.
Vile nimefunga ezi, vile nimemfunga ezi ya mkapo.
Ametoka.
Vile nimefunga ezi ya mkapo.
Mzigo jameni.
Ha.
Lakini hamna shida. Kile ambacho tutakitaka kiko ndani, sidhani kieusi hivi.
Bosi, si uliniambia kwa simu mizigo ni miwili.
Huo mwingine uko wapi? Si pengine nafikiria mmesema mmoja ukuje hapa, mwingine tuendee huko. Unajua leo nina roho nzuri.
Twende huko hiyo. Si hivyo bosi.
Leo kwanza nimeamka asubuhi nikaomba msamaha, nikaambia ala, samehe.
Wanaweza kuwa wametucheza bosi, hiyo mzigo ingine wameuzia kwa barabara.
Sasa leo nani kanicheza sasa?
Hapana, acha mimi
Hivyo tu vile tulikuwa tunafanya huko nyuma.
Sasa iko wapi?
Si zilikuwa mbili kwa simu.
ndaleta. Yuko kwanza nimaliza na hii, kwanza tukimaliza hii, mimi ndaleta.
Wajua leo sitesi.
Biashara ilikuwa tu ya leo leo, hakuna tuulete moja urudie ingine, ingine unarudia saa ngapi?
Hiyo ingine warudia saa ngapi?
Vile nifikisha muda huku niambie niende ingine saa hizi ningekunisha.
Nilikuambia wacha tugoje boss, akasema mzigo inakuja.
Hiyo ni rada chafu bro.
Ukasema utaki.
Mzigo unajua tu kani ulipiga oda ya mbili. Inafukwe nazo hapo zote before bosi mkubwa afike.
Hapo ni kweli tunapaswa kuwa na mbili, lakini akaniambia ya kwamba ananiletea wingine ya pili.
Wapi?
Unajua leo sitaki kumuona mtu yeyote ni msaliti, sitaki kuona mtu yeyote ananikosea.
Kuanzia leo
Leo nahisi vizuri, wacha niwaambie. Leo nina furaha.
Na bosi leo una furaha kweli.
Leo nina furaha.
Itaonekana.
Kipi kizuri ama unatuacha huku?
Hamna mimi kaomba msamaha kule juu, mimi kama nimesamehewa.
Una hakika umesamehewa kule juu.
Sasa nataka nianze dhambi zingine upya.
Aya.
Aya, sasa kwanza pale kwa mwanzo mwanzo nataka kidogo niwe sawa eh.
Okay.
Sawa. Alafu sasa unajua na muomba kule juu sababu ya watoto wangu pia. Wewe nilikutuma.
Kweli ulinituma bosi.
Aha. Sitaki kuona mtu msaliti, sitaki kuona mtu afanyi kazi na unamfanya kazi vizuri kabisa.
Kweli. Kweli.
Lakini nilikutuma baba.
Kweli.
Aya, watoto wangu wako wapi?
Watoto wako bado tunaendelea kupiga shughuli, ila unajua kuna wale wenzangu wameniacha. Shida ninayo ya kupiga patrol nikiwa peke yangu.
Sasa ukianza kuleta mambo ya sijui na si unatafuta watu wengine, kazi yako kwa bodyguard yangu ni gani?
Unajua
Uko chini yangu, wafaa kuwa unajua uko juu ya wale wengine. Wafaa kuwa huko nje umetafuta watu ambao unafanya
kweli hapo ni
Ka pesa
kazi na wao.
kweli.
hakuna kutafuta watu, si uniitishe na mimi nikuitishie kule mbele.
Ah, roho yangu tulia,
Kweli hapo ni kweli.
Bosi anaweza kosa pesa kupea kutafuta watu.
tulia.
Hapo ndio nilikuwa nakuja kuuliza leo kama mtanipatia shughuli ya kwenda kuongeza bodyguard wengine.
Uliza leo, leo. Na hadi leo vile bosi amekuja na furaha, anajua tu watoto wake wako around.
Hapo itabidi mniongezee mabodyguard wengine ila tuweze kutafuta watoto.
Unataka change. Unataka change. Hiyo ni kitu
Aya.
Pia wajua kina Dangulo pale wananitafuta na bado naendelea kutafuta watoto.
ungeuliza hadi kwa simu.
Sasa wataka niende huko nje nikutafutie watu nikuletee.
Na mimi naweza tafuta niwalete.
Si hivyo bosi.
Niende huko nikutafutie watu wa kufanya kazi na wao nikuletee wewe hapa.
Lakini bila ruhusa kutoka kwako kwenda kuwatafuta tu hivi hivi, mshahara nitawatolea wapi?
Na ni kama pia anataka si wenyewe tujitafutie Dangulo. Kutoka nikuja hapa boss, ameshinda akiniambia Dangulo huyu, Dangulo ile, Dangulo, Dangulo nini?
Dangulo nini?
Sijui anataka tujitafutie wenyewe Dangulo.
Wataka tufanye vipi na Dangulo? Mimi nataka watoto wangu wakuja kusema ombe Dangulo hapa. Anisaidie na nini huyo?
Mimi ile kitu nilikuwa nauliza kwa leo, nipatiwe fursa ya kwenda kutafuta.
Fursa ya nini? Wewe nakwambia wewe mdogo wangu, alafu nakwambia uende enda huko nje tafuta watu. Baba wewe, haya, usipotafuta utaenda kutafuta watoto wangu peke yako.
Kweli bosi.
Utaenda?
Hapo itakuwa ngumu manake natafuta watoto na pia Dangulo wananitafuta.
Na sasa hoja yangu ni watoto. Shida yangu sio pesa.
Kweli hapo.
Wewe hapa. Aha. Wewe hapa.
Nakusikiliza.
Ah, ona leo tuna mtumishi hapa. Roho yangu nzuri.
Tuko na mtumishi hapo, tuko na shehe.
Roho yangu nzuri leo.
Kweli hapo.
Lakini ngoja. Nina swali tu moja.
Sawa, ngoja nje.
Nini kilichofanyika kufikia hadi Brown na White Ball kupatikana?
Sisi tulikuwa shughuli za kazi tu kama kawaida, na kushtukia baadaye White Boy ameangushwa na Brownie naye pia amerudishwa.
Ana ule mzigo ambao walikuwa wameleta. Kuna ule kijana mwingine alikuwa ameniambia sijui ametumwa mzigo analeta.
Yeah.
Umepata kujua kuhusu huo mzigo?
Hiyo mzigo naona huyu mmoja wetu alikuwa msaliti pia.
Mtu mmoja wetu mgani?
Huyu fundi alikuwa msaliti pia.
Fundi aliyeaga sijui lini. Mmoja mnakufa kufa kama mapanya huko.
Kitambo, kwani spirit iliamka, ikaenda ikawasaliti.
Fundi naona ndiye alikuwa msaliti wa hiyo nini yetu pia.
Sasa fundi msaliti, fundi alifa kitambo. Sasa hivi tuzungumza kuhusu Brownie
Hatuwezi tukasema ilikuwa Brownie.
na White.
marehemu ashazoea kaburi.
Kwa sababu Brownie tulikuwa haiwezi kuwa mimi hata kama
Ama wewe japo leo sitaki kumwona mtu yote msaliti, sababu mimi kitu ambacho nataka sasa hivi, nataka biashara yangu iendelee vizuri kuanzia sasa hapa Hizi dhambi mpya. Sawa?
kwema.
Dhambi mpya mpya hivi. Hizo mzee mimi msinikumbushe. Lakini nataka kuanza dhambi zangu na watoto wangu.
Sawa mama Maringo.
Karibu sijui ni mwezi sina watoto wangu, sijawaona, sijazungumza na wao.
Pia ya umma.
Alafu wakaa hapo wananiambia sijui wataka sijui fursa. Fursa fanyia nini? Watafanya nini fursa?
Nataka kwenda kuchukua maafisa wengine.
Fursa wataka kuifanyia nini?
Fursa ya kwenda kutafuta maafisa wengine.
Nisikie.
Nakusikiza vizuri sana.
Usinijaribu.
Siwezi kukujaribu.
Usinijaribu.
Siwezi, ila wewe ni bosi yangu.
Wewe. Wewe. Na wataka watoto wangu. Ndio ngoja lini?
Nipatie muda kidogo, ila si muda.
Muda. Muda kidogo ila si muda. Muda kidogo ila si muda.
Haina maanisha kuanzia saa hii mimi naanza kushughulika na watoto.
Bosi, hao vijana tulikuwa tumetafuta wapi hao wetu? Si tuwape tu kazi ya kutafuta watoto wako au mshahara wao tuwape. Maana kazi imewashinda hao.
Si ati mshahara imetushinda.
Tunawapea 1 week. 1 week is so long.
Ngoja.
Sasa si mnipatie hiyo kazi.
Tulia kiasi.
Mimi nashughulika Sawa. Ni sasa
Tulia kiasi.
Jameni. Aha.
Ana hakika huyu atawezana huyu.
Aha. Dhambi baada ya dhambi.
Escort ya Dangulo.
mimi nakazana hata kama wako wapi, bora unionyeshe wako pale, mimi nawachukua.
Una hakika.
Lakini wamjua Dangulo vizuri wewe?
Sasa tutakuonyesha wako pale pale wapi? Pale mbali tunajua.
Dangulo si mtu wa kuendea hivi hivi.
Dangulo. Dangulo ni jina.
We nawe Dangulo amekuwa Mungu.
Huyu neno Dangulo imemuingia.
Dangulo ni jina. Dangulo hiyo ni jina.
Ni kama Dangulo amemuingiza baridi huyu.
Ona wewe.
Dangulo ni jina.
Huyu Dangulo amemuingiza baridi.
Wajua penye alimalizia wenzangu, lakini si ati niko na baridi.
Sasa waogopa Dangulo sikumalize. Ah,
Ah, siwezi
Kifo ni
basi mimi
muogopa.
lazima.
nikumalize basi.
Huyu ameogopa
Ah, hawezi
Unaogopa kifo?
kumalizwa na Dangulo, ndio maana
akanimaliza.
Kifo ni lazima.
anaacha vijana wetu wengine wazuri wanakufa tu bure bure.
Kifo lazima, unatembea nayo kila dakika.
Kweli hapo.
Usiogope kifo.
Tena baba nahisi na furaha lakini nataka watoto wangu. Sitaki kubishana, sitaki kubishana na mtu.
Watoto wako nakuletea. Na kuahidi watoto nitaleta.
Wewe hata sikupi kazi tena. Sikupi kazi.
Sikiza na mchezo huyu.
Baba una mchezo.
Sina mchezo.
Nilikwambia nitafutie watoto wangu hujatafuta. Vipi wewe?
Kama pesa ulimlipa last time boss imempea kiburi huyu.
Aya, wewe mwenyewe mkubwa wa wale akina Brown, huwezi hata walinda wenzako. Hao wenzako kuna siku walifa karibu wafi sababu yako wewe.
Na wakutamkata neno moja kuhusu group yenu. They are like your brothers.
Lakini wewe baba hutaki kuwachunga, hutaki kuangalia, hutaki kujua chochote.
Na wewe ndo askari mkubwa kwao.
Ulikuwa wapi kwanza?
Unajua mimi tulikuwa pamoja na wao.
Alafu
Lakini wajua sheria yetu, tukishafuatana tukienda patrol yetu, hupaswi kuangalia nyuma. Hata nini itokezee mbele yako.
Upasi kuangalia nyuma.
Hupaswi kuangalia.
Angelikuwa ni Brownies angerudia hata nyuma kuvuruta hapo chini ya kuokoe.
Mimi nilifanya juu chini kuangana na wao, lakini sikuwa hata mmoja.
unanidanganya.
Hapo kweli.
Acha nikwambie mimi sio mpumbavu.
Kweli bosi.
Wewe kijana anayejiita sijui Dangulo, kile kitu ambacho huwa anakifanya huwa anakiweka kwenye mtandao. Vile ambavyo Brownie na huyo jamaa mwingine walivyofariki niliona na haukuwepo. Tena kuna mahali mlikuwa mmefuatana. Mbona nidanganya?
Na hata hakuna biashara ilikuwa inaendelea.
Tena walikufia kule kwenye lile jumba letu la siri. Alafu aje hapa kunidanganya mimi.
Okay.
Unanidanganya mimi?
Bosi, pole kwa hiyo. Pole kwa hiyo.
Wajaribu kunidanganya mimi?
Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta watoto.
Ulikuwa umeenda kutafuta watoto? Aya. Oh, aya, endelea. Ongeza uongo ingine.
Nipatie tu wiki moja tu ya kutafuta watoto.
Ongeza uongo ingine baba.
Nipatie tu, nilikuwa nimeenda shughuli za watoto kwa sababu last time ulikuwa umeniambia watoto lazima wapate.
Watafuta watoto wapi? Sasa ulikuwa na kina Brown ama ulikuwa umeenda kutafuta watoto? Ama ulikuwa kwenye nyumbani?
Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta watoto.
Huyu siku hizi ana mchezo wa kazi huyu. Na wewe ndio mkubwa
Sina mchezo wa kazi.
Lakini baba mbona
wao.
Ni kweli, lakini
Umeniambia kabla huyu bosi akuje ulikuwa na wakina Brownie wakiuliwa ukiwa biashara. Saizi amefika unasema ulikuwa umeenda kutafuta watoto. Basi watoto wenyewe wako wapi?
mimi kiini changu kilikuwa cha kwenda kutafuta watoto, lakini sikuvua ndafu.
Tena huko biashara. Unaona huu umeanza kuwa mjanja wewe.
Sijaanza kuwa mjanja, ila nilikuwa nimepatiwa fursa ya kwenda kutafuta watoto na nikafanya juu chini.
baba ulikuwa kutafuta watoto ama ulikuwa na kina Brown?
Alafu siku hizi unaongea ukihesabu vidole, ukihesabu vidole.
Ha?
Lakini mimi
Ulikuwa kutafuta watoto ama ulikuwa na kina Brown ama ulikuwa wapi?
nilikuwa nimeenda kutafuta watoto
Ulikuwa umeenda kutafuta watoto wapi? Wapi huko?
huko kwa kina Dangulo.
Kwa kina Dangulo. Okay, kwa kina Dangulo ni wapi?
Aha, man, unajua kwa kina Dangulo
Kwa kina Dangulo ni wapi? Zungumza wewe, kwa kina
Wata
unapajua na Masai wanang'ang'ana kule nje kutafuta kwa kina
Dangulo ni wapi?
mimi nilikuwa tu patrol, sijui exactly kwao ni wapi.
Hivyo ndio niko namaanisha. Kama anajua huo kina Dangulo,
Sijui
anajua huyu.
anipeleke mimi.
exactly kwa Dangulo.
Anipeleke, unipeleke mimi.
Umelipwa pesa ngapi nao?
Dangulo ni
Dangulo ni jina.
Ona, umelipwa nao pesa ngapi?
Dangulo ni jina.
mtu wa kuzunguka zunguka, kumpata ni ngumu.
Dangulo ni jina.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kutafuta Dangulo, ila kwa Dangulo kumpata ni ngumu.
Ulikuwa wapi baba?
Mimi nilikuwa tu patrol.
Okay, kwa kina Dangulo ni wapi?
Sijui exactly kwake ni wapi.
Ujue exactly kwake ni wapi, si ndio? Kwa kina Dangulo ni wapi?
Sijui kwa Dangulo ni wapi.
Na kuuliza kwa Dangulo ni wapi?
Kwa Dangulo sijui ni wapi.
Anibeba ujinga wewe baba.
Sikubebi ujinga. Ila mimi nitamtafuta, ila mimi natamtafuta
Ulikuwa wapi?
Hii mzigo wako
mwenyewe.
Ulikuwa wapi?
iangalia, acha kuzubaa pia wewe.
Mimi nataka hela, ningekuwa
Wanileta huku.
Mizigo zitatoroka.
nishaenda mimi.
Hela unapewa, si bosi ndo huyu.
Unaongea kuhusu mzigo.
Simuzigo.
Nakuuliza ulikuwa wapi?
Mimi kina Brown akiuliwa, nilikuwa nimeenda kutafuta watoto.
Mimi nataka hela mimi.
Okay, ndo nauliza wapi, wapi, wapi? Wapi?
Kwa Dangulo unajua, sijaijua exactly kwake ni wapi.
Lakini ulikuwa wapi? Ndo nauliza ulikuwa wapi baba wewe?
Nilikuwa tu patrol ya kazi, nilikuwa tu patrol ya kazi.
Pumbavu. Patro yaka wapi? Kwenye hakuna ona, huko hakuna maji, haujui ni wapi, si ndio? Hakuna jina huko.
Nilikuwa huko Cape Town.
Sawa.
Tangu lini tukafanya biashara hadi
Kesho ndo wapi?
Nilikuwa naona kama naweza pata huko, lakini sikupata hata mmoja.
bosi ni kama na watu huko.
Huenda akamsaliti. Unaona vile ameanza kujifunga
K South ndo wapi?
Yeah?
K South ndo wapi?
Nilikuwa nimeenda kuangalia na huko kwa South.
Aha.
Kwa sababu sijajua exactly.
Aha.
Manake ulikuwa umeniambia watoto ndio unahitaji.
Lakini ukanyamaza hivyo ukachagua ende K South peke yake.
Niende nikaangalie.
peke yako.
Aha. Okay. K South iko Nairobi eh?
Bas, yeah.
Haya. Nairobi mzima ukachagua ukaona uende K South peke yake.
Peke yako kwanza,
Huko ndio nilienda kwanza.
Na peke yako.
ukaacha akina Brownie.
Nilikuwa nimeenda kufanya tu investigation, nijue kama wanaweza kuwa wanajua mtu kama huyo.
Unataka kazi? Mweke chini kwanza. Akiti hapo.
Huyu.
Aha, kama unataka kazi mweke chini baba.
Kuja hapa. Kuja hapa. Tulia hapo.
Hiyo ndo kufifia kwa kazi.
Huku tunacheza na pesa. Huku tunacheza na pesa.
Ha.
Tunacheza na pesa huku. Sawa? Tulia hapo. Tulia hapo. Jaribu amke hapo. Tulia hapo.
Nimepapia mahali, lakini umefanya vizuri. Afadhali kuna mahali kuna kichaka mtu anaweza jisaidia eh. Haya baba. Tumesema vipi?
Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta watoto.
Haya, ukatoka huku ukaenda Nairobi.
Usijaribu kwa mkapo.
Nairobi mzima ukachagua K South.
Niliona huko ndio naweza wapata.
Aha.
Huyo anaweza kuwa ndio msaliti.
Aha.
Juu hata anajua mahali Dangulo wako.
Aha.
Dangulo hila mimi sijui mahali yuko, lakini naweza mtafuta.
Haya basi. Nilikutuma nitafutie baba. Yuko wapi? Umepata nini?
Kwa sasa hakuna chochote nimepata.
Huyu kijana hapa mpumbavu. Lakini mbona wataka nifanye madhambi leo? Kwa nini sasa baba? Kwa nini?
Haki nisamehe, lakini watoto nakuletea mimi.
Msamaha kila wakati, msamaha, msamaha. Msamaha kila wakati. Nitakusamehe baba, usijali. Leo siku njema, nitakusamehe. Sawa?
Kweli.
Haya, nitakusamehe.
Kweli. Naomba.
Ah, ukae hapo.
Tulia.
Nitakusamehe.
Sawa.
Sawa eh?
Haya.
Aha, nitakusamehe. Haya. Haya nao. Nataka nikupe kazi. Pia nawe.
Niko tayari.
Jambo la kwanza, lakini ngoja. Nilikutuma nikakwambia uambie ule kijana wako mmoja anitafutie babangu mahali ambapo babangu anaishi kwa sasa.
Ndio boss.
Sababu huyo mzee naye huyo mzee kwa sasa simuamini.
Ndio boss.
Kwa sasa simuamini. Itakuwaje mimi anaenda huko na keti, anatoa wapi nguvu ya kuketi chini, anapata kufanya kikao na maadui zangu. Halafu anakuja kuniambia nini?
Haifai. Haifai.
Ananisaliti, si ndio? Ananisaliti.
Anaweza kuwa huyo ndio msaliti wa kwanza.
Ananisaliti, si ndio?
Boss, kazi yenye uliniachia kuhusu mzee. Kijana wangu hujamuona hapa leo. Niko kazini. Na ashajua the exactly place yenye yako. Ni ile kung'ang'ana kumuondoa kulete.
Ehe.
Ndio maana hujamuona hapa leo.
Sitaki mlete mzee mimi naye tu. Nataka ukishika mzee umweke mahali.
Haya.
Huyu ndiye atakayekuja atamuuliza maswali. Wewe nitakupa kazi.
Haya.
Umuulize mzee maswali.
Kwanza tumalize ile biashara.
Na usimhurumie, hii biashara isikujalishe.
Sitamhurumia. Tumalize ile biashara ndio nipatie kazi nyingine.
Pesa ninazo nitakupa na kulipa sasa hivi hapa tukitoka na kulipa.
Sasa sawa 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 sawa.
Kazi ni nyingine nataka nikupe sasa.
Sawa sawa, niko ready.
Nataka mzee akiletwa umuulize maswali.
Niko ready.
Mwanzo nataka kujua mbona kuna mtu ambaye ananifanana mimi. Lakini mbona msichana anajifanya mzuri, eti mzuri mtakatifu, sijui ameokoka, sijui amefanya.
Alafu ajifanya mtakatifu. Aonekane mzuri kwenye kamera.
Afikiria sisi hatujaokoka vipi? Si watenda dhambi eh?
Sasa huyo mzee amtoe, huyo mzee amtoe.
Kuna dhambi kubwa na kuna dhambi ndogo. Sisi wote watenda dhambi.
Zote dhambi.
True.
Sawa eh? Nataka kujua kwa nini kuna mtu ambaye ananifanana.
Sawa boss.
Hiyo kazi wewe ndio utakayofanya.
Sawa boss.
Mzee utadili naye na usimhurumie. Kwa sasa sitaki, simtambui. Sitaki kujua kama babangu, sitaki kujua kama nini. Hakuna anachotaka kukijua.
Ashakusaliti mbele ya kamera.
Sawa? Mimi nataka umuulize maswali.
Sawa boss.
Na usipotoka hapo na majibu baba, ewe nawe pia nitakusamea vile naenda kumsamea huyu.
Mimi
Jinsi nitakavyomsamehea huyu pia wewe ndivyo nitakusamehea.
ndafanya kazi hata we mwenyewe uridhike.
Mimi msamaha. Msamaha nimebeba leo eh.
Mimi ndafanya kazi, mi kazi ndafanya.
Msamaha.
Kazi ndafanya. Kazi ndafanya.
Lakini nahuzunika sana.
Kwa nini boss?
Huyu mpumbavu nilimtuma, ananitafutia watoto, anaenda Nairobi, anaenda K nini?
K South, K
Hey, South.
Anaenda K South.
South.
Anaenda K South, watoto wangu wenyewe najaribu vile ambavyo nitakavyowapata wamekuwa brainwashed na huyo mpumbavu.
Huyu anawa kabisa.
Sasa hivi ndio watu nikijaribu kuwaongelea.
K-South ni wapi? Ni Kileleshwa South ama ni wapi? K-South ni kusema?
K South iko tu hii Nairobi.
Kileleshwa town ama? Oh, Kileleshwa South.
K South.
K South. Oh, kuna area inaitwa K South.
Wewe hiyo bora iwe K South, sitaki kujua.
Bora tu ni place.
K South. Okay.
Sitaki kujua ni K what, K sitaki.
Hamna wasiwasi.
Lakini watoto wangu already washakuwa brainwashed na huyo mama.
Hamna wasiwasi.
Sasa hivi hadi nikijaribu kuongelesha watoto wangu sidhani watanisikiza. Biashara yenyewe watoto wangu hawajui biashara huwa nafanya.
Kabisa
Sinanga wakati wao. Najaribu sana lakini sinanga wakati wao.
kabisa.
Nimewalea vizuri sikatai. Hakuna kitu ambacho wanakosa.
Kabisa.
Lakini sasa hivi sasa huyo mmoja huyo alisema kwa kwamba kijamii ni muuaji anajitenga na mimi huyo.
Kabisa, niliona.
Hata angalau mmoja alibaki akasema anaweza kaishi na mimi, anajua siwezi muoni. Ukweli mimi siwezi nikaua watoto wangu.
Kabisa bosi.
Siwezi.
Unaweza uaje damu yako?
Hata siwezi taka waumie.
Kabisa.
Lakini huyo mama
Anawabronosh kabisa kabisa.
huyo mama nikimshika huyo.
Tunadili naye.
Huyo mama nikimshika huyo.
Bora tu tupate watoto.
Kwanza nimshika kama leo vile ambavyo ninamsamaha, nitamsamehe.
Unaona tu bosi, tukishapata watoto hivi, hiyo mama tunamalizana naye. Tuwezi malizana naye saa hizi kama bado tujajua watoto amewaeka wapi.
Dada mama mwenyewe atatujua kule ambako wako.
Kweli.
Tutajua.
Mama mwenyewe hatatujui.
Bosi, kama kijana ashajua kwenye babako hapo ni neno tu lako la mwisho alikuwa anangoja, atakosaje kujua kwenye huyo mama hapo?
Una simu hapo?
Kwanza hata tuikague, huyo anaweza kuwa alitusaliti tu mahali. K South alikuwa ameenda kufanya.
Lete haraka.
Haya, mpe afungue.
Fungua haraka, shika.
Keti chini baba, keti.
Keti, keti, keti chini, keti chini.
Fungua ukiwa umeketi.
Keti chini, keti chini haraka haraka.
Leo. Fungua. Umejifunga. Haya baba, nimekusamehe. Nimekusamehe baba, usijali.
Naitwa nani?
Haya baba eh. Vipi? Kwa salama eh? Haya, Fatuma hapa. Sijui kama wanikumbuka. Toka Malindi. Aha, uko vipi? Sina wakati wa salamu mingi, nataka kuambia hivi. Ndio, na kazi yako kwa haraka sana. Naja Malindi, naja Malindi. Hamna shida. Sijali, kazi sio ngumu baba. Aya, briefly. Unakumbuka kuna ile video ambayo nilikuwa nimekutumia ya msichana ambaye anafanana na mimi huyo? Nataka ufanye hivi eh. Sitaki kujua kile ambacho utakachokifanya. Mimi kitu ambacho nakitaka ni huyo msichana.
Haya, namtaka yeye akiwa uhai. Na nakupa wiki 2 baba, wiki 2 peke yake. 2 hata ni mingi, nakupa wiki 1. Baada ya wiki 1 umemleta. Kama sio hivyo nenda mwende huyo mamake huko na huyo mtoto wake huko. Si wana mtoto wangu hawa wapumbavu? Pia naye ishi nao wapumbavu. Nataka uende huko uniletee yeye. Nakupa deposit nakupa, hamna shida. Bora nawataka wakiwa uhai, nawataka wakiwa uhai. Wakiwa uhai, mimi mwenyewe nataka kufanya kile ambacho nataka na wao, sawa? Hamna shida, wiki 1. Usinikosee baba nisikugeuke. Usinikosee nisikugeuke, nisikusamehe baba. Nitakusamehe. Aya, hamna shida. Sawa sawa, lakini simu usipige tena, ni mtu uko hapa lakini nataka nimsamehe kidogo. Nitamsamehe tu. Wakati mwema. Haya. Aha, ngoja msamaha wako baba.
Bosi, hata hufai kumrudishia hiyo simu.
Acha kae nayo, kaa nayo eh. Sawa baba.
Sawa.
Itatrakiwa tapatwa hapa.
Sawa.
Aha, watu wanatoka kwa barabara wabeba simu, simu washa location. Tutakusamehe usijali, hatuwezi kufanya kitu chochote. Sawa baba, na tumeelewana eh?
Shalawana.
Nataka unitafutie watoto wangu.
Sawa sawa.
Lakini nitakushikanisha wewe na huyo ambaye nimezungumza naye kwa simu. Nyinyi wawili. Aende nitafutie huyo msichana mpumbavu anayefanana na mimi, huyo mtakatifu Yesu, sisa ya Yesu huyo. Nawe uniletee watoto wangu. Mkiwa wawili mkifanya kazi itakuwa sawa.
Haina wasiwasi.
Nawe nataka baba aje umfanyie baba investigation, muulize maswali, nataka kujua.
Kabisa bosi.
Huyu mzee kwa sasa simuamini mimi. Babangu lakini simuamini. Itakuwaje siku nyingine ametuma watu waje waniambie ni kama kwamba hajui vile ambavyo anaweza, akitaka kunipata anaweza nipata. Anajua kila mahali.
Ndacheza na akili yake, ndacheza na akili yake, ndakupatia habari kamili.
Alifanya sasa watu wawili hivi walifariki kwa sababu ya upumbavu wake. Anatumana anasema sijui anataka tupatane, anataka tupatane wapi na yeye. Nimepatana naye mara moja, sasa kupatana naye tena hadi nijue ukweli.
Ndafanya uchunguzi. Ndafanya uchunguzi. Ndafanya uchunguzi.
Tunaelewana?
Yeah.
Hadi nijue ukweli. Sasa hivi tumepoteza sijui watu wangapi, vijana wangapi tumepoteza
Sawa bosi.
kwa sababu na mimi sitaki biashara ndogo ndogo, biashara hazina maana.
Sawa bosi.
Sasa hivi mimi naonekana kwamba nitaondoka huku Molo. Mimi huku kidogo nimechoka, chifu alienda. So mimi mwenyewe sina security. Sina security ya kutosha.
Wewe leta huyo mzee, ndafanya uchunguzi.
Ningekuwa na security au vijana wangu hakuna yule ambaye angefariki. Mtu kama Brown alifanya kazi mzuri.
Ndacheza na yeye, habari yote ndakupa.
Lakini dakika ya mwisho huyu kijana hata niliona jaribu kuongelesha, jaribu kuambia wamsamehe, lakini wapumbavu hata hawezi msikiza. Naondoka. Wana huu mzigo. Ujue vile ambavyo utafika mahali ambapo nataka uende. Aha, wewe nawe nimekusamehe. Sawa baba eh? Nishakusamehe. Lakini nataka nikutume. Sawa?
Sawa.
Nataka nikutume.
Sawa.
Tutaenda pale kando nikwambie mahali ambapo nataka nikutume.
Kweli hayo.
Aha, kweli kabisa.
Mbona usinitumie hapa?
Siri yangu mimi na wewe. Sawa eh? Siri yangu?
Wasi wa Malindi hapo siamini.
Siri yangu mimi na wewe baba, mbona usiniamini?
Mbona usinisije ukanitumia hapa?
Sio mbele ya watu. Si wajua wewe mdogo wangu. Kwa hivyo sio mbele ya watu.
Bosi, kabla muonane kando na dada, simsema leo watuona.
Mnapenda pesa.
Penda pesa wapi bosi?
Kwanza mimi nataka hii biashara tumalize.
Bila pesa hawa vijana hawezi fanya
Mnapenda pesa.
Hiyo nianguze anguze kitu mpaka
kazi hawa.
Mnapenda pesa.
sawa.
Na kama ndo maana huyu anafanya kazi kiuvivu vivu saizi huyu.
Huyu. Nakulipa na nikusamehe.
Pesa bila hela.
Sawa.
Nakulipa na nikusamehe bado.
Pesa, kazi bila hela.
Aya, wewe naye bei ni ile ile tuliyokuwa tumezungumzia eh.
Jile tuliongea haina wasiwasi.
Wewe na vijana wako ni wangapi?
Wanne.
4. Aya, plus na wewe hapa.
Watano sasa.
Alafu kuna huyo msamaha hapa eh. Sasa hivi sijaweza kubeba pesa cash. Sawa?
So nitawalipa kwa njia nyingine hapa tofauti. Sawa?
Njia gani bosi?
Au usijali, si bora hela.
Sawa.
Bora hela.
Bora nini? Bora hela, si ndio?
Bora hela. Ah.
Sasa nataka niwalipe.
Mhm.
Na ile pesa ambayo nakupa ni ya huu mzigo.
Mm.
Kwa sababu wewe si eti ni mara ya kwanza tumefanya biashara na wewe, kuna siku nyingine pia nilikuitisha kitu na ukaniletea.
Mm.
Nataka tena nikulipe huo mzigo mwingine ambao unasema haujafika.
Mm.
Alafu nikupe deposit ya ile kazi ambayo nimekupa.
Kweli.
Tunaelewana?
Mm, ya mzee.
Haya, na watoto pia.
Mm. Mm.
Alafu kuna wewe sasa. Nakupa za hao vijana ambao unasema wanne, alafu na zako. Sawa?
Sawa bosi.
Sidhani kuna jambo lingine, si ndio?
Hapana. Lakini huyo kijana mwenye ametafuta mzee bosi, unajua vile unamcheza. Amefanya kazi, ameteseka peke yake huko nje.
Akileta mzee ni mimi na yeye.
Ashanipigia simu, ashapata mzee, amemweka kwa house yetu moja.
Amekwambia vipi? Aya, sasa unaona huyu akifika hapa apate mzee ndo namuongeza kitu.
Kabisa, nilimweleza hivyo pia.
Lakini kwa sasa hadi ampate mzee.
Ehe.
Hata tena sifanyi biashara hivyo. Mimi natakaga tunamalizana na mtu akileta kile ambacho nimemuitisha.
Kabisa eh.
Lakini leo usikia leo dhambi ni mpya mpya hivi mpya, tukisonganga hivi mpya, si ndio?
Mm.
Dhambi mpya mpya. Sasa sawa. Aha, hizi ni nini?
Bosi, leo umecheza kiwewe.
Diamond.
Aha. Mambo ya kubeba pesa hivi kidogo inanipiga chenga.
Diamond la.
Aha, vijana wengine nafaa wafanye kazi kwa bidii.
Diamond liko sawa. Eh.
Leo umetangulia tu Diamond.
Aya, wajua mahali utaenda kuziuza hivyo upate, haujui? Hamna shida, nitawapa connection, hamna shida. Nitawapa connection.
Haina wasiwasi.
Sawa sawa. So tumalizane.
Bosi, unaona ule vile mroho imerudi karibu, ameona Diamond.
Mchana huu mpumbavu. Haya, hizo
Gram ngapi?
ni za kazi ya hao.
Mm.
Tena nikupe deposit.
Okay.
Ukimaliza kazi tutapatana baadaye.
Sawa sawa. Wala sijailipwa na Diamond tena.
Unaona kazi safi.
Mm.
Haya, hizo ni zako. Au wengine utawapa ukiuza, wewe ndio mwerevu sasa. Kidogo kidogo tu.
Asante bosi. Kwanza
Baba usijali, tunaenda tukienda hivyo tuna nikikusamehe nikikulipanga.
hizi kwanza nikaziweke na huku ndani.
Sawa, haina mambo.
Aha.
Hii ni milioni.
Alafu Sheikh, nataka unitafutie daktari wa kienyeji hivi. Mtu ambaye unajua unaweza aminia, mtu ambaye unajua anaweza kuwa daktari wa siri hivi.
Mm.
Yule mwingine alinigeuka, amenisaliti kidogo, lakini nimemalizana naye. Huo ndo alifanya nikatenda dhambi ya mwisho, ndo leo nikaomba msamaha ili ufanye dhambi zingine mpya mpya.
Ndakutafutia, hamna shida.
Nitafutie.
Hamna shida, ndakutafutia haya.
Sawa? Kuna vile ambavyo sihisi vizuri, ona ni mkono siutoi kwenye mfuko.
Mhm.
Kuna vile nasikia joints na maso nasikia uchungu uchungu hivyo haieleweki.
Mhm. Ndajaribu, ndajaribu, ndajaribu.
Kwa sababu sasa ona huyu nataka nimsamehe sasa, nikimsamehe sioni kama nitapata mtu mwingine wa kuenda na yeye kwa gari kwa haraka.
Ndajaribu, ndajaribu. Mhm.
Baada ya kumsamehe
Basi lakini utakuwa sawa.
nitakuwa sawa, usijali.
Utakuwa sawa.
Utakosa huyo daktari mwenye nitakuletea
Nitakuwa sawa.
Na pia nakuombea upone haraka.
Amin.
na hope hata kuangusha.
Pone tu haraka. Na pia watoto wapatikane ukuwe na amani. Ndio ufanye kazi hadi na nguvu kabisa.
Nashukuru.
Ndio upate hata nguvu ya kutafutia do, unaona?
Usijali.
Kabisa.
Sasa mimi nitaondoka. Lakini huyu mimi ndo nitakaye kuambia mahali ambapo utamleta, na nataka nita travel na yeye.
Bosi unaniacha, unaendaje?
Wewe nataka ubaki huku, biashara zangu lazima ziendelee.
Sawa.
Sawa. Mimi lazima niende kwanza. Kwa sababu jambo la kwanza sina hata security.
Okay.
Waona security si waiona eh?
Hizi muoga huyu.
Waomba msamaha hapa. Dangulo, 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 aenda utafute Dangulo muwe muishi naye, muoga wewe. Shoga. On. Si ni sawa sasa?
Sawa.
Haya. Sasa baba eh? Wewe, twende nikikusamehea basi. Haya baba.
Ah, sawa sawa. Mzigo.
Sai beba mzigo au utatoka tu nayo. Nataka tutoke sasa hivi. Mambo ya kubakisha watu nyuma baadaye nasikia mtu alifariki, sijui mtu alifanya nini, mimi sipendi.
Sawa sawa.
Na sitaki. Dhambi ni mpya mpya. Tunaelewana?
Sawa sawa.
Kazi ambayo nimekupa usinikosee. Wewe nawe usinijaribu.
Sawa bosi. Sawa bosi.
Sawa sawa.
Sawa boss kubwa.
Sawa bosi.
Sawa. Haya, msaidiane hapo mtoke na huo mzigo.
Sawa kwa elini.
Hata nisameheane na huyu.
Wewe.
Baba, tena nikusamehee.
Sawa boss kubwa.
Na kusimama bana, mtu anaganda miguu.
Ndio nimwekelee kwa mabega.
Jameni. Hii mtakuwa mnanibebea kiti.
Kabisa, beba twende, bosi ameanza.
Niweke kwa mabega. Wacha hata.
Fungua tu nimshike na nguvu.
Wacha nifungue, ndamshika na nguvu.
Sifungue mikono, mtoto hadi alikuwa amekushinda na nguvu atakuachanisha hapa.
Ndamwekelea mabega, wacha nimwekelee. Wacha kwanza nifungue hii belt. Nimshike, ndio nimwekelee mabega, ndamshika mikono na miguu, hakuna vile ataweza kutoroka.
Kwani umeisha bana. Nguo zinaanguka anguka tu ka ukuli, unapata pesa mzuri ukuli.
Sasa unajua nilinunua hii trouser ni kubwa.
Kubwa hapo, tunanunua size yako.
Ngoja ngoja, nataka kumwekelea kwa mabega. Nataka kumwekelea kwa mabega. Wewe kuja hapa. Bora unionyeshe mahali tutampeleka.
Tunataka huko.
Kuja.
Tembeza huku.